Neno la Kiebrania linalotafsiriwa kuwa sabato ni Shabbos. Kikawaida neno hili humaanisha pumziko au kukoma. Neno hili linatajwa kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 3, Mungu anapoibariki na kuifanya siku ya saba kuwa takatifu. Ingawa hivyo, hakuna inapoonyesha binadamu wa mapema walishika siku hiyo na kuifanya kuwa maalumu. Tunaona amri ya sabato kwa wanadamu kwa mara ya kwanza katika Kutoka sura ya 16, na siku ya sabato ilianza Ijumaa jioni na kuisha Jumamosi jioni. Katika siku hiyo hawakupaswa kabisa kufanya kazi, iwe ni wao wenyewe, wanyama wao au watumwa. Je, hilo linamaanisha Wakristo leo waendelee kushika sabato? Wacha tuone. Tutaona sababu tatu kuu. Sababu ya kwanza, sabato ilikuwa agano kati ya Mungu na Waisraeli. Tunasoma hivi katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa 16 na 17.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 2 na wa 3 huongezea hivi:
Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu. Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai.
Ezekieli sura ya 20 mstari wa 10 kufika wa 12 husisitiza hivi:
Basi nikawatoa katika nchi ya Misri, nikawaleta jangwani, nikawapa amri zangu na kuwaonyesha hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda. Tena na niliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Maandiko haya huonyesha sabato ilikuwa agano muhimu kati ya wana wa Israeli na Mungu. Lakini vipi kuhusu watu wa mataifa? Haionyeshi kuwa sabato ilihusisha agano na watu wa mataifa, bali na taifa teule la Waisraeli. Bila shaka watu wa mataifa haikuwahusu sheria hii. Sababu ya pili, neno linalotafsiriwa kudumu kwa sabato milele ni ohlam. Kiukawaida neno hili humaanisha kipindi kirefu cha wakati kilichofichwa au kisichoeleweka wazi, lakini kina kikomo. Neno hilo hilo lilitumika kurejelea ukuhani wa Waisraeli ungedumu milele. Rejea kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa 13. Lakini kulingana na Waibrania sura ya 7 mstari wa 12 huonyesha kuwa ukuhani ulikoma. Hivyo si lazima sabato ionekane ilikuwa takwa la umilele wote hadi kufikia sasa. Jambo la tatu, wokovu wetu hautegemei kushika sabato bali kuwa na imani katika Yesu Kristo. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 4 husema,
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aminiye ahesabiwe haki.
Warumi 7 mstari wa 6 huongezea,
Bali sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko.
Mathayo sura ya 12 mstari wa 8 humtaja Kristo kuwa Bwana wa Sabato. Hivyo kwa vyovyote msingi wa wokovu wetu hutegemea kumwamini Kristo na yale aliyofundisha. Waweza kurejelea pia Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10, kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6 na Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 kufika wa 16. Je, tuna uhakika juu ya kukoma kwa Sabato? Ndiyo. Angalau tuangalie matukio mawili. Tukio la kwanza linatajwa katika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 9 kufika wa 11. Paulo anawashutumu hivi Wayahudi, yani Waisraeli waliomwamini Kristo. Anasema,
bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka. Na wachelea, isiwe labda nimejitaabisha bure kwa ajili yenu.
Kwa nini Paulo washutumu Wayahudi waliomwamini Yesu kwa sababu ya kuendelea kushika mapokeo ya Kiyahudi, ikiwa kushika majira na siku kwa desturi za Sabato kulifaa? Wacha tuone muktadha wa pili. Muktadha huo unapatikana katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 na wa 16. Husomeka hivi:
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato.
Ni wazi Paulo anarejelea baadhi ya sheria za Torati hazikuwa na nguvu tena kushikwa au kutumiwa na Wayahudi waliomwamini Yesu, kama vile kuhusu amri ya kuacha vyakula na kushika Sabato. Unaweza pia kuona Warumi sura ya 7 mstari wa 10 kwa marejeo. Basi wazo ni nini? Kwa kumalizia, Warumi sura ya 14 mstari wa 5 ushauri hivi:
Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Hivyo hakuna msingi wa kumshutumu au kuishutumu imani ya mtu kwa sababu ya siku ya kuabudu au kushika Sabato. Siku yoyote inaweza kuwa sawa kumwabudu Mungu kulingana na kikundi kinavyoendelea ratiba zao.